Ya voliboli upande wa wanaume, Wafalme Stars imezidisha mazoezi yake kukijiandaa kwa mashindano ya jumla ya Afrika kule nchini ama jijini Accra nchini Ghana. Wafalme ambao walifuzu nchini Misri majuma mawili yaliyopita watapambana kutoa angalau medali. Mara ya mwisho Kenya kutoa medali ilikuwa ni mwaka 2011 wakati ambapo timu hiyo ya Wafalme ilitoa medali ya shaba. Walitangamana na mwanahabari mwenzangu Jeff Mogire na hii hapa taarifa yake. Jeff.
Mashindano ya Afrika ya jumla ya Afrika yatafanyika nchini Ghana mjini Accra, na tayari maandalizi yameendelea, yameshika kasi upande huo. Lakini hapa nchini Kenya vile vile timu mbalimbali zinaendelea kujiandaa kwa ajili ya kufanikisha ndoto zao za kutwaa ubingwa ama medali za mashindano ya Afrika ya jumla katika mashindano haya ambayo timu mbalimbali, michezo mbalimbali itashirikishwa. Na kulikuwa na uvumi awali kwamba timu taifa la Ghana halijikuwa na uwezo wa kuandaa mashindano hayo, lakini mwisho wa siku ni kwamba timu za Kenya zimejiandaa. Taifa la Ghana tayari limesema kwamba liko tayari kuandaa mashindano hayo, ingawaje kutakuwa na changamoto za hapa na pale, ni za kawaida kwenye mashindano na tunasubiri kuona itakuwaje. Lakini hii leo nimeingia katika uga wa Kasarani kwa ajili ya kuzungumza na timu ya taifa ya volleyball ya wanaume, Wafalme Stars. Wafalme hawa wamefanya vyema kwenye mashindano ya awali yaliyokuwa katika taifa la Misri, na Kenya ilimaliza nafasi ya pili nyuma ya Misri na hivyo kufuzu mashindano ya Afrika yatakayofanyika huko Accra, Ghana. Sasa wachezaji wanasema kwamba wako tayari. Niseme na mmoja kati ya wachezaji hapa tuelezee maandalizi yamekuwaje. Wamekuwa hapa kwa takriban wiki moja hivi kwa ajili ya kukita kambi hapa na kujiandaa kuwa tayari kabisa kwa mashindano. Brian, maandalizi yenu yamekuwaje?
Maandalizi yamekuwa sawa kwa sababu tumekuwa na training sessions like twice a day ambayo tume intensify kwa mambo ya ambayo ilitu changamoto ambayo tulipata kule Egypt, sana sana reception. Kwa hivyo sahii tumejiandaa kabisa katika mashindano ya Afrika.
Upinzani wa zoni ya tano upo. Kulikuwa na mataifa kama Uganda, Burundi, Tanzania ambao walikuwa wanataka kupata tiketi, lakini nyinyi mkapata. Ni kitu gani mlifanya ili kuboresha mashindano yenu na kuboresha viwango vyenu ili kuhakikisha kwamba mkafuzu?
Kwanza kabisa ni tulikuwa na mazoezi ambayo kocha alizingatia sana sana weaknesses ambayo tulikuwa nao kwa sababu tulikuwa bado tumeparticipate kwa events zingine. Kwa hiyo walizingatia sana kwa mambo ya setting ambayo ilitusumbua pia na bado reception pia. Lakini kwa hii camp ambayo tumekuwa pia tumezingatia mambo ya reception ambayo ilikuwa changamoto pia kwetu. Kwa hivyo tuna hope kwamba itatusaidia kule mbele.
Labda kwenye maandalizi yenu kwenye siku zenye mmekuwa hapa kwenye camp, mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnapoingia huko Accra, Ghana, mashindano yanakuwa mazuri na mnaibuka videdea?
Ni mazoezi tu, hakuna kingine ambacho tunafanya. Ni mazoezi tu kupolish up kwa yale mambo ambayo yalitusumbua kule. Yeah.
Wachezaji wenye timu ni wachezaji wazoefu, wamecheza mchezo huu kwa muda mrefu. Kuna baadhi ya wachezaji wachanga ambao ni wageni wanaingia, labda kuwajumuisha wachanga pamoja na wale ambao ni wazoefu inasaidiaje?
Kwa wale wazoefu chenye ambacho wanaleta ni ile experience. Na wale wadogo sasa tunawa bring up kwa sababu hao ndio watabaki kushikilia timu kwa muda mrefu. Ndio.
Labda mnaangazia nini kwenye mashindano yenu, kwenye mazoezi yenu ama kwenye maandalizi yenu kuhakikisha kwamba mnafanya vyema huko Cairo, huko Accra?
Kwanza kabisa naweza sema kule Ghana tukipata pool nzuri tutaweza kumaliza kwa podium, na hiyo ndio hapo ndio tunazingatia kabisa.
Kulikuwa na taarifa kwamba kuna wachezaji ambao mtajiunga nao huko Accra, Ghana, ambao ni kina Mogeni na wengine ambao wako nje ya taifa la Kenya. Labda iwapo wataingia, iwapo watajiunga na nyinyi, itakuwa ni motisha aina gani kucheza kwenye mashindano haya, ikizingatiwa kwamba hawakuwepo kwenye mashindano ya Cairo, Misri?
Kwa wachezaji kama hao haitachukua muda mrefu kwao kubond na team kwa sababu wamekuwa katika ile rhythm ya michezo. Kwa hiyo hizo masiku ambazo tutakuwa huko, siku kama 3-4 zitatusaidia kwenye mazoezi ile kubond, ndio waingie kwenye system ya team kwa sababu wamecheza katika viwango za juu na watatusaidia sana.
Wakenya watarajie nini haswa mnapoelekea Accra, Ghana?
Watarajie matokeo mazuri, tutajikaza kabisa, tuta give our best.
Amekuwa ni mchezaji Brian hapo akizungumzia timu ya taifa inafanyaje, Wafalme Stars wanafanya nini kuhakikisha kwamba matokeo yanakuwa mazuri haswa katika taifa la Ghana mjini Accra, ambapo mashindano ya Afrika yatafanyika hivi karibuni. Tayari yameanza. Kuna baadhi ya timu zimeshiriki mashindano hayo kuanzia siku ya Jumapili, na timu ya taifa hii itaondoka siku ya Alhamis kuhakikisha kwamba wanajipanga vizuri ili kuboresha matokeo katika taifa hilo la Ghana. Sasa niseme na kocha hapa Elisha Aliwa ambaye ni kocha wa timu ya taifa ya Wafalme, atuambie ameandaje timu, anafanya nini kuhakikisha kwamba matokeo yanakuwa mazuri. Coach, karibu sana. Maandalizi ya timu hii yamekuwaje? Umekuwa ukifuatilia vijana hawa kwa wiki moja sasa kwa ukaribu zaidi, wanafanyaje?
Yes, asante sana. Tumekuwa na wiki moja ya kufanya mazoezi na ile kitu tumekuwa tukiconcentrate nayo sana sana ni our weaknesses ambayo ni mambo ya service, reception ndio tumekuwa tuking'ang'ana nayo hii wiki yote, alafu mambo ya backward defense. So tumekuwa tukiconcentrate na hizo ndio at least tuone kama championship itakuwa rahisi kwetu, tuwe tumeimprove kwa zile vitu mbaya mbaya, vile vitu mzuri hatukuwa tunafanya last time.
Mlimaliza nafasi ya pili nyuma ya Misri katika mashindano ya kufuzu. Labda mlijifunza nini kutoka mashindano hayo?
Wakati wa qualification tulimaliza namba ya pili nyuma ya Misri, na kwa ile vitu ilifanya tukapigwa na Misri ni hiyo mambo ya reception. Tulikuwa na weaker services na hizo ndio vitu tume concentrate nayo sana kwa hii wiki moja tumekuwa at least ndio iwe tunaweza improve kwa game hiyo inakuja ya All African Games.
Wachezaji wako kisaikolojia, kiafya wakoje? Wako tayari kwa ajili ya mapambano?
Wachezaji wako tayari juu kumbuka tumetoka tu haijamaliza hata mwezi 2 after qualification ya All African Games, so wamekuwa teamwork imekuwa, unity iko na kila mtu is psyched up na kila mtu ana sahii bado iko fresh ile matokeo tulikuwa nayo juzi, so kila mtu sahii anang'ang'ana kuimprove as an individual ile weaknesses alikuwa nayo.
Timu ya taifa inatarajia sana kujiunga wachezaji wake wenye uzoefu zaidi ambao wanacheza nje ya taifa wajiunge nao kina Mogeni na wengineo watajiunga. Iwapo watakuja Accra Ghana, watakuwa wenye mchango upi kwenye timu hii kuhakikisha kwamba mnashinda?
Kukuwa na professional players kwa team huwa ni mzuri sana, inafanya team inakuwa na kuna ile confidence wanaleta kwa team na kuna ile experience wanaleta kwa team, inafanya team inakuwa at least a bit more composed. So tunatarajia wakuje at least watupee boost kwa hii championship inakuja.
Kwa taifa la Kenya wanasubiri wasubiri nini?
Remember last time wafalme wakicheza All African Games ilikuwa 2011 na walipata bronze. So sasa hii matarajio yetu kwanza ni kuingia kwa medal bracket, then from there tuone what next.
Nashukuru sana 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 coach Elisha Aliwa akizungumzia timu ya taifa, anasema kwamba yuko tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mashindano ya All Africa Games, mashindano ya Afrika ya jumla yatakuwa ya kufana zaidi, na taifa la Kenya litajivunia wachezaji wake ambao kwenye uwanja na wale ambao watajiunga na timu katika taifa hilo la Ghana. Mimi ni Jeff Mogire nikiwa hapa Nairobi kwa ajili ya kuletea moja kwa moja matangazo kama haya, maandalizi ya timu mbalimbali za Kenya ambazo zitakuwa zinashiriki mashindano ya Afrika ya jumla.
Mitandao na kuza kauli fungamana na michuano ya klabu bingwa bara Ulaya, Bayern Munich dhidi ya Lazio, Real Sociedad dhidi ya vigogo wa Ligue A, ligi ya Ufaransa Paris Saint-Germain napigwa pale tugani kushamiri baadaye. Baada ya mapumziko tutakuwa tunazungumza na bondia kutoka Tanzania Meshak Mwankemwa kati ya TZ na Kenya. Ni gani kali kati ya TZ na Kenya? Kati ya Kenya.